Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa za kimichezo. Kumbuka dirisha la usajili lipo wazi, wanasema kipindi cha baridi kwa hivi sasa. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari yapo majina ambayo yameanza kutajwa kurejea Msimbazi. Jina mojawapo ni la Luis Jose Miquissone. Je, ni kweli atarejea Miquissone? Tayari watu wameanza kumzungumzia, lakini Miguel Gamondi ni miongoni mwa jina ambalo pia linahusishwa kuwa kocha mkuu wa Simba, lakini pia Allan Okello mchezaji kutokea pale Vipers ya Uganda ni jina ambalo pia linatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Ndipo na Mwaya Msomi miongoni mwa washabiki ambao wanafanya vizuri sana. Uko vizuri
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, tuko salama salimini.
na mambo yanasonga.
Mambo yanasonga kama kawaida yake, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mambo naona yanasonga.
Bwana, tuanze na hivi, tuanze na hili jina ambalo linatajwa kurejea Msimbazi ni miongoni mwa jina la Luis Jose Miquissone ambaye kwa hivi sasa anafanya vizuri sana kwenye klabu yake ya UD Songo ya kule Msumbiji. Tuambie Luis Jose Miquissone, wana Simba mnamtaka arejee?
Nadhani ukiongelea wachezaji ambao sasa hivi, sio sasa hivi, tangia zamani. Make Miquissone sio wa leo, tangia zamani Miquissone ni kijana ambao kwanza ana juhudi binafsi na vile vile anajituma. Tatu, anaweza kakuofu kitu chochote muda wowote. Kwa hiyo ni mchezaji ambao yani kama anarudi kama wana Simba au kama mimi binafsi, mimi nadhani bado viongozi nitakuwa naona wameenda vizuri. Kwa sababu gani? Appointment yao ya kuwa na Miquissone au kutokuwa na Miquissone wanaijua wao. Kama wameenda kukaa naye au ni maana tunazisikia tu. Kama nyinyi mnavyozisikia na sisi ndio tunavyozisikia. Lakini binafsi mimi kama Miquissone amerudisha ni vizuri, mimi tayari naweza kumpokea kwa mikono miwili. Mimi binafsi kwa sababu bado namkubali kwamba Miquissone anaweza katupa kitu tunachokitaji Simba.
Unampokea. Ameondoka Simba akiambiwa kwamba uzito umeongezeka, afanyi vizuri, lakini amerudi kwenye klabu yake ya UD Songo na anafanya vizuri. Pengine unafikiri kuna kitu ni kweli alifeli Miquissone ndani ya Simba?
Mimi nataka niweke wazi kwa watu wale ambao wanafuatilia mpira na wanaojua mpira. Maana unaweza ukawa hujui mpira lakini unataka kuongelea mpira. Si wengine tunaongelea mpira kwa sababu tumeucheza mpira.
Sawa.
Sawa eh? Miquissone sio kusema kwamba alikuwa ameongezeka. Mchezaji anaweza kaa mzuri, inategemea na kocha anayekuja pale, anakuja na mbinu zitaendana na za Miquissone. Unaweza ukakuta makocha anakuja zaidi ya watatu, lakini hawezi kuendana na Miquissone.
Sawa.
Jinsi ya approach zao kumfundisha mchezaji au kumwelekeza mchezaji. Mchezaji anaelekezwa. Sio kusema unamfundisha mpira. Mpira akishajifunza anajua, ndio maana kaja kusajiliwa pale. Anakuja kupewa mbinu. Mbinu za kocha zikiwa tofauti na yeye, atakaa benchi. Ndio maana unaona kocha anaweza kaja leo Miquissone akampiga benchi, lakini nyie mnaona kwamba Miquissone anabidi aanze.
Sawa.
Unaona? Kwa hiyo hizo ni choice ya kocha mwenyewe kwamba nimwanzishe au nisimwanzishe, au jinsi ninavyomtaka acheze yuko tofauti na mimi, hataweza kumtumia. Kwa hiyo mimi ninachotaka niwaambie, huenda makocha waliokuwepo mwanzoni walimshindwa kumtumia. Tushaona hata kina Soa walikuwa tunawasajili, tunajua kwamba wanabidi waanze, lakini mwisho wa siku wanaanzia benchi.
Sawa.
Ina maana kwenye mfumo ya makocha wetu wanakuwa hawajaingia. Ukiingia kwenye mfumo utaanza first 11. Sio kama unanipata mpaka hapo. Kwa hiyo Miquissone kama Miquissone, mimi sitegemei kama kuna hizo sababu za kwamba alikuwa mzito, sio alikuwa nini. Hiyo hayo ni maongezi. Kama umejikita Ulaya, tumeangalia kina Lukaku, Adama ni wakubwa.
Sawa.
Ronaldo Dilima mwenye jina lake. Tumeona alivyokuwa anafanya, alikuwa ni mkubwa lakini alikuwa anascore na magoli kibao. Sasa hivi Miquissone tunayomuongelea sasa hivi kwenye klabu yake ana goli 17.
UD Songo. Anafunga kweli kweli.
Anafunga kweli kweli.
Na ameipa ubingwa timu yake.
Sasa unakuja kuniambia mara alikuwa hivi na hivi, hapana. Mimi nadhani kama atakuwa amekaa, uongozi wa Simba uko vizuri kwenye kupoint wachezaji.
Sawa.
Shida inayokuja ni migogoro ya kawaida. Hata kwenye familia zetu msione tunatembea tuna migogoro kibao. Ila hatuwezi kuzianika. Shida iliyopo ni kwamba cha kwetu kiwe cha kwetu.
Na ukimwangalia Miquissone kwenye wachezaji ambao wapo Simba pale anapata nafasi ya kucheza?
Nafasi anayo.
Nafasi anayo.
Nafasi anayo. Ingawa Simba msimu huu usione basi watu wanaongea kwamba tunafanya vibaya, tunafanya sijui nini, lakini tukirudi nyuma, mimi sioni klabu yoyote iliyoko Tanzania ambayo ina wachezaji wazuri kama Simba. Mimi ndio nataka nikwambie hivyo. Hakuna klabu ambayo unaiona ina wachezaji wazuri wenye quality hali ya juu kama Simba.
Simba ina wachezaji wazuri. Sahihi.
Hivi vitu vinavyojitokeza ndio hiyo miujiza, mtu kafanya hivi, kamwaga mkaa, hivyo tu. Lakini ukisema tuchukue quality ya juu, mimi nadhani Simba tuna quality juu ya wachezaji ambao ni wazuri sana kuliko klabu yoyote hapa Tanzania.
Taarifa pia zinaeleza kuhusiana na kocha mkuu wa Singida Black Stars, namzungumzia Miguel Gamondi. Ni miongoni mwa majina ambayo yanahusishwa Kuendelea na mazungumzo kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba.
Usilimeni
Vipi kuhusiana na Miguel Angel Gamondi? Nyinyi kama wana Simba, uwezo wake mnaufahamu vipi? Anafaa kuwa kocha mkuu wa Simba?
kwenye meza pale
Mimi niliwahi kuambia nadhani msimu uliopita kwamba makocha, kila kocha ana mfumo wake uwanjani.
liweke kwenye meza.
Gamondi kama unaweza kumchukua viongozi, unajua sisi tunakubali viongozi, hatukatai sana viongozi. Tunakataa, unajua watu wanashindwa kutuelewa. Mimi kesho naweza nikaamka na kuambia mwenyekiti simuelewi. Sio kusema miaka iliyopita nyuma mpaka natuleta tunaingia robo finali mara 6 mara 7 kwamba alikuwa anafanya vibaya. Hapana. Hilo ukiteleza mara moja lazima tutakusemea, kwa sababu ndio kiongozi mkuu unaosemea mashabiki na unasemea wanachama, na wewe ndio unabeba hisa za watu wengi kwenye Msimbazi.
Sahihi.
Ni lazima lolote linalotokea hata kwa wenzako akiwa amekosea vijana wa chini, ni lazima tutakupoint wewe, kwa sababu wewe ndio una sauti ya kusemea wengi.
Sahihi.
Kwa hiyo hapo wanabidi wao wanatuelewa. Hata leo Simba ikifanya vibaya, sisi tunampoint mwenyekiti. Vipi tena? Kwa sababu yeye ndiye ana kauli kubwa kuliko za kwetu sisi mashabiki.
Sahihi.
Kwa hiyo tuna haja ya kuliongelea hiyo. Kwa hiyo sasa kama wanamuongelea kwa mfano Gamondi kuja Simba. Gamondi tumemwona akiwa Yanga. Gamondi tumemwona akiwa Singida. Gamondi tumemwona akiwa na Taifa Stars.
Akiwa na Taifa Stars.
Tunaporudi nyuma kwa upande wa Gamondi, Gamondi ni kocha mzuri sana. Ila sasa wana Simba wanabidi sasa hivi wawe na mikakati yao, wawe na limitation zao, wawe na mipaka kwamba Gamondi unaingia hapa utafanya hili na hili na hili. Sawa, ndani ya Simba unampa mipaka ili asivuke. Nadhani anaweza akatutoa sehemu moja akatupeleka sehemu nyingine, kwa sababu ligi ya Tanzania anaijua.
Na nitaka nikuulize kuhusiana na hilo hilo kwamba pia ameshakuwa na adaptation nzuri sana na mazingira ya Tanzania, kufundisha vilabu viwili hasa klabu kubwa kama Wananchi Young Africans, lakini pia akaenda kufundisha klabu ya Singida Black Stars. Pengine kuhusiana na mazingira, lakini pia tabia ya ligi yetu kwa upande wake itamsumbua sana akiwa na Simba.
Ndio maana nakwambia ukianza kumleta kocha ambaye hajui hata viwanja viko wapi, ingawa sasa hivi Tanzania tuna viwanja vizuri sana. Unaona hata viwanja sehemu nyingi vinawaka taa, vinawaka nini.
Sahihi.
Ukiangalia pichi ni nzuri, tofauti na miaka iliyopita tulikuwa na pichi mbovu, tuna sehemu mbovu hata kwenye kufika tunafika kwa shida. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Gamondi ana asilimia, kama anaweza kachukuliwa na viongozi wetu, tunampa kama asilimia 100, 100 kwa 100. Kwa sababu gani? Pointi ya kwanza, ana uzoefu wa Tanzania, wa kukaa kwenye ardhi ya Tanzania. Namba mbili, amezunguka sehemu nyingi kwenye viwanja vya Tanzania. Hali zote anazielewa.
Sahihi.
Vile vile mfumo wa wachezaji wa Tanzania au ligi ya Tanzania ana asilimia kujua tabia.
Tabia.
Kwa hiyo anaweza akatusaidia kama anaweza kuja. Kama viongozi watakuwa wamelenga huko, mimi nadhani wako sahihi.
Na kwako unaona ni sahihi Gamondi kuwa kocha mkuu wa Simba?
Gamondi kutua pale ni sahihi.
Kutoa Simba ni sahihi?
Ni sahihi sana, 100% ni sahihi.
Kwa nini ni sahihi?
Nimekwambia vitu kama vitatu. Unajua klabu ili ifanye vizuri ni lazima iwe na wachezaji wa hali ya juu wenye quality ya uchezaji ambao ni bora. Mkiwa na wachezaji wenye quality ya juu, mkapata kocha ambaye ana uzoefu, ni lazima atawatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Unaweza ukamleta hata nani, unaweza ukamchukua kwa mfano Guardiola ukamleta Simba. Kama wachezaji ni wabovu, hawezi kukupa kitu chochote. Wakati amefundisha Barcelona, amefundisha wapi, mnaona anafanyaje? Anafanya vizuri. Fundisha Man City anafanya vizuri. Kama wachezaji ni wabovu, hawezi kuwapeleka sehemu yoyote. Ila mimi ninachokiamini, kama mnamleta kocha mkao na wachezaji wazuri, ni lazima klabu itafanya vizuri.
Na wachezaji waliokuwepo Simba wanaweza wakaendana na Miguel Gamondi?
Kabisa. Kabisa. Kwa sababu tuna wachezaji ambao wana uzoefu wa hali ya juu. Tuna wachezaji ambao wana uzoefu wa hali ya juu. Wamecheza sana nje ya nchi, wamezunguka, wana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo hata Gamondi hawezi kupata shida kwa wachezaji tulionao.
Na kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanashaka na Gamondi, wanasema muda wote saa yote anaongea na engineer, hawamtaki Simba.
Kwamba anaweza akatumika.
Hilo swala kwamba mashabiki wengi wanamkataa Gamondi kwa sababu aliwahi kutoka upande wa pili aje huku itakuwa ni shida. Mimi nataka niwaweke wazi mashabiki wenzangu. Mpira ni biashara. Mpira ni pesa. Yaani mapenzi mchezaji akuonyeshe na vile mpe stahiki zake nzuri na umpe hamasa atafanya vizuri. Gamondi haji Simba kufanya kwamba anakuja kwa mkopo. Anakuja kufanya kazi. Wale waajiri wake wanaomweka pale ndio wampe limitation kwamba mipaka yetu iwe hivi.
Sijui kama unanielewa. Kwamba unapoingia hapa sio Yanga, hapa ni Simba. Na vitu hivyo tukifuatilia soka la Tanzania linaweza likaharibika muda huo, tukawa tunawaza kwamba alikuwa anaongea na engineer, anaongea na nini. Sasa nyie nataka niwaambie kitu kimoja ambao kiko simple tu, mashabiki wenzangu watoke huko. Yanga sasa hivi waliomshikilia ni vijana wetu ambao tulikuwa nao Simba. Mimi na namba za wachezaji wote walioko nyuma kwa Simba, wa nani wa Yanga. Ha? Beki zote za kulia na kushoto. Sio walikuwa wachezaji wetu wa Simba. Kwa hiyo ina maana hawezi kufanya vizuri Yanga wasiwategemee kwa sababu walikuwa na nani? Wanaanza kachomesha ili warudi nyuma. Hapana, wale washaajiriwa kule. Mambo ya Simba itabaki kwa Simba, Yanga itabaki kwa Yanga kwa sababu ndio nao walipa mshahara.
Anaondoka Young Africans, wanasema kwamba alikuwa ni kocha ambaye anapenda starehe sana. Hili unalizungumziaje?
Mimi nadhani swala la starehe ni kitu kingine. Wale walishindwa jinsi ya kumlipa tu. Walikuwa na hela ya kumlipa bana. Starehe zipo. Wewe unakosaje? Yaani starehe zipo. Kwa hiyo yule aje kufundisha mpira mnaoona mpira. Yule anakuja kuelekeza kitu alichokisomea. Wale wanasomea, makocha wanasomea hivi vitu. Ni sasa wewe ni driver. Unapotaka kuendesha VIP unaenda kufundisha njia za kufanyaje kuendesha VIP. Kwamba hapa sasa unaenda kuendesha viongozi, ni mfumo ni huo. Lakini hakuna gia ambayo unasema kwamba kuna gia ya VIP. Hapana, gia ni zile zile. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie, swala la starehe ni kitu kingine. Na swala la kufanya vizuri klabu wakiwa na kocha wanaoridhia naye ni kitu kingine. Mimi nataka niwatoe hofu. Kama tunampata Gamondi tutakuwa tumelamba shavu zuri. Tunamhitaji, mimi binafsi nampokea kwa mikono yote.
Bana, tumalizie na ila Allan Okello, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana wakiwa na Vipers ya kule Uganda. Vipi kuhusiana na hili jina la Allan Okello? Najua unamfahamu vizuri na unamfuatilia. Inaelezwa taarifa ya kwamba huenda akatua Unyamani dirisha hili dogo la usajili. Vipi kwa upande wenu mashabiki wa Simba?
Mimi nadhani ingawa nikwambie viongozi huwa wako imara sana kwenye kupoint wachezaji. Ndio maana sasa hivi unaona Simba kinatakiwa kiwe chuo sasa. Kila mtu analilia mchezaji wetu. Kama tungekuwa na wachezaji wabovu, huenda tusingekuwa tunapigiwa kelele. Na vile vile ujue kwamba ukiona Simba inaenda kupoint mchezaji, ujue imechunguza sana.
Sahihi.
Kwa sababu gani? Simba yuko nafasi ya 5. Ukiangalia Simba inakuwa nafasi ya 5, anachuana na nani ambayo yuko nafasi ya kwanza mpaka ya 4? Anachuana na watu, ukiangalia vilabu vile hatuviingii kwa pesa walizonazo. Yaani ni mtoto anacheza na babake. Lakini tunaweza kufanya competition mpaka tunaingia top 10. Tunaingia nafasi ya 5. Tuna challenge vilabu ambao vina pesa, vinaweza vikaja hapa, mmeviona, vinakuja na maji, vinakuja na vyakula, vinakuja na kila kitu. Ina maana wamejizatiti kisoka na hela wanayo, tofauti na Simba. Sasa Simba ni klabu ambayo inatumia gharama ndogo sana, lakini iko nafasi ya 5. Kwa hiyo ukimuita mchezaji yoyote anaangalia yuko wapi. Simba mchezaji yoyote aliyoko Afrika anakuwa na, yani analia kindoto kuichezea Simba.
Unafikiri hata Allan Okello mwenyewe anatamani kuichezea Simba.
Mimi nadhani hata yeye anatuma maombi. Kabla sisi hatujampigia hodi, yeye anatuma maombi kwa sababu anakuja kwenye klabu ambayo ni bora Afrika.
Mchezaji anafanya vizuri, unasemekana Vipers wanataka hela nyingi mwaya.
Ni mchezaji ambaye anafanya vizuri Vipers, lakini Simba ni kubwa kuliko mchezaji mwenyewe. Hapo ndio tunakotofautiana kwenye hili soka. Yaani mchezaji mwenyewe ni mdogo kuliko klabu ya Simba. Simba ni kubwa kuliko mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo Simba ikimtaka yule ni mwepesi kuingia pale. Hela kitu gani bwana, tunatajiri Afrika namba 1. Huyo niambie tuanze kujiuliza kwa swala hili. Tunajiulizaje tunatajiri namba 1 mkimuonesha mchezaji anamleta. Ndio maana sisi Mo, kama umeangalia interview za watu wengi, na mimi huwa nafuatilia. Hakuna mtu anayemuongelea vibaya Mo. Kwa sababu ana shida na tuletea wachezaji.
Ana shida. Ana mchezaji wazuri.
Shida inayokuja Uswahili utakuwa wa ndani, ambao sisi tunataka tupige dua, tuondoe Uswahili.
Tunapiga albadili.
Tunataka tupige dua. Hata ikishindikana rubadili mkute wa kumkuta. Kwa sababu gani? Kuna viongozi wako ndani ya Simba. Tena hapo ndio yani ndio umenileta. Kuna viongozi wako ndani ya Simba. Tukifungwa tukiwa tunaangalia sura zao, tunaziona zile sura kama zinatabasamu kidogo zina nini. Lakini wanaenda kucheka chooni wale.
Unaenda kucheka chooni.
Wanaenda kucheka chooni na maana wale kuna majasusi ambao tunabidi tuwaondoe kwa rubadili wale.
Wakina nani hao? Majasusi.
Kabisa tunabidi tuwaondoe kwa rubadili. Sio hivi hivi. Utakaye mkute mkute. Mimi nakwambia tumezamilia kwa sababu tushaona viongozi tunao ndani ya Simba.
Mmezamilia.
Lakini mwisho wa siku wanavaa hizi jezi za Simba, lakini sio wana Simba. Ni mamluki wale.
Kumbe.
Tukishinda wanafurahi kimoyomoyo, tukifungwa wanaonekana wanakasirika uwanjani, wakirudi huku wanaanza kucheka. Hao ndio tunataka tuwapige arubadili.
Ukiangalia kikosi chako cha Simba pale, eneo gani nyingine inahitaji maboresho? Uwanjani pale dakika ukiangalia kwenye pichi pale unasema
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sindano nakwambiaga kila siku. Simba sisi tuhitaji maboresho sana. Ndio maana sisi umetaja Miquissone, umetaja huyu kijana Vibas, hawa tunaweza tukaruka nao.
Hao wawili tu. Dirisha hili dogo la usajili.
Hata hao wawili tu. Dirisha hili dogo tu. Sisi tunahitaji uongozi wa kusimama. Uongozi ndio kuna shida kuliko wachezaji. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Yaani uongozi wa Simba ndio kidogo kuna shida kuliko wachezaji wenyewe tunaowahitaji. Uongozi ukikaa imara pale chini, ukakaa ukasimama, Mangungu akasimamia vizuri watu wake ambao wako chini yake. Mimi sioni kwamba kuna tatizo la kukaa tunaanza kurushiana maneno. Na maneno haya ni mapito. Mkae mkijua. Haya maneno ni mapito.
Sawa.
Yamepita mengi Simba. Sio kama unanielewa. Simba yamepita mengi. Haya ni madogo. Tutayamaliza, ni ya sisi kwa sisi, huyu kachekea huku, huyu kachekea huku, hivyo. Lakini yataisha.
Bwana Mwaya, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Mimi nikushukuru sana. Next time na wewe kuyachakata mengi sana. Kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Haina noma.